Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na swala la ihdhar ya Abdallah an qatli nafsi bighairi alhaq. Chukua tahadhari, usiue bila haki. Usiue bila haki ni moja miongoni mwa madhambi makubwa. Usiue bila haki. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati An-Nisa katika aya ya 93 ya kwamba waman yaktul mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Allahu akbar. Waman yaktul mu'mina muta'ammida, yeyote yule atakayemuua muumini makusudi, afahamu ya kwamba akafa bila kutubia, fajazauhu jahannam, mafikio yake itakuwa ni katika moto wa jahannam. Khalidan fiha, ataishi humo milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, ghadhabu za Allah zitakuwa juu lake. Wa laanahu, laana ya Allah pia itakuwa juu lake. Walahu adhabun adhim, tapata adhabu nzito, adhabu yenye kuumiza. Kwa nini? Kwa kitendo cha kuua bila haki. Ndugu zangu katika imani, chukua tahadhari, usije ukaua bila haki. Na katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kaipokea Imam an-Nasai katika sunani yake, kwamba walladhi nafsi biyadihi laqatlul mu'min a'zamu 'inda Allahi min zawali dunya. Allahu akbar. Kitendo cha kumuua muumini ni kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuondolewa dunia. Afadhali dunia yote iharibike, majengo yaliyopo katika dunia yote yabomoke, ardhi pasuke pasuke, ni bora jambo hilo litokee kuliko kuuawa Muislamu. Ni wangapi katika Waislamu wanaouawa kiholela, ovyo, hawana kosa? Baadhi ya sehemu imefikia mtu akifuga ndevu tu ni kosa la jinai, anauawa. Baadhi ya sehemu ikionekana mtu yupo na sijida ni kosa, anauawa. Baadhi ya nchi ikijulikana kwamba mtu yupo na kitabu cha mashafu Qur'ani ni kosa la jinai, anauawa. Allahu akbar. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tahadhari. Anatoa tahadhari, afadhali dunia yote iondoke, isijulikane kwamba hii ni dunia, kuliko kumuua muumini. Angalia wale ambao wanauawa, mtu akiwa ni kiongozi anatumia madaraka yake vibaya, uwa yule mtu anapigwa risasi, subhanallah. Au angalia baadhi ya watu wanaojinasibisha na Uislamu, mtu anavaa bomu, anapanda kwenye gari, anajiripua, ndani ya gari kuna Waislamu wanakufa. Afadhali wale watu wafe, lakini amemkusudia mtu mmoja tu. Mambo gani haya ndugu zangu katika imani? Si katika yani mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule mtu mmoja uliyemuua, ukishajiripua wewe na yule kafa, ndio kalinganiwa, ndio kafikishiwa da'wa. Njia gani tunatumia ndugu zangu katika imani? Nani ametufundisha mambo kama hayo? Na njia ya kujiripua, laiti angelikuwa anaitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, Uislamu usingetufikia. Nani angekubali kuingia katika dini ya mauaji? Lakini dini ya Uislamu ni dini ya amani. Yanayofanywa si katika Uislamu, si katika Uislamu. Sasa unakuta baadhi ya watu wanachanganya, lakini Uislamu uko mbali ndugu zangu katika imani. Tuchukueni tahadhari. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi mikono yetu na kuua bila ya haki. Allah atupe kila la kheri, Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.